Hii ni K-News habari.
Kwa sisi vijana tunaomba mikopo ya riba nafuu, kwa sababu tunajiingiza kwenye mikopo mingine, wengine wanakufa mpaka kufa. Hata mganga anaweza kusaidia kwamba hebu ache hapa kwanza, nimekusamehe. Yani mpaka wameitwa kausha damu mzee. Nafu sana, nashukuru sana. Kausha damu sio mbali sana, kuna huduma moja iko Igoma pale. Mimi ndio nimewahi kwenda pale, nilikopa milioni 2, wakasema bwana wewe utalipa milioni 2 laki 8. Bahati mbaya nikapoteza risiti 200,000 na shilingi 50,000. Wanasema naanza upya, ni uzembe wako. Nikaomba muda, jamani, ngoja kwanza, naomba hata miezi 2 nilipe hiyo hela. Nikalipa, wakasema kuna hela moja hapa, kama kusoma fomu ni penalty, kuna hela za penalty mzee. Tunaomba sana kweli, simamia sana mikopo za ajabu ajabu hii na huduma hizi, kama hazijasajiliwa wakamate kama inawezekana.
Mwaka jana tuliambia akina mama wajane, rais anakuja kwa ajili yao. Nikiwa mmoja wao kwa kusanya hawa akina mama na kuwafikisha pale mjini, wakitarajia rais afike asikie kero zao. Rais alituma mjumbe, lakini haikuonekana ni kipi kikubwa ambacho kimefanyika kwa ajili ya hao akina mama, nao wakiamini kama mimi nilikuwa kiongozi wao nimeshakula sehemu. Namuomba rais, hawa akina mama wako upande wake, ndio wambebao yeye, na wako tayari awakumbuke, awafanyie alichowaandalia.
Ita mkutano wa wanakijiji, waambie watu wanaochukua TASAF wakae pale, afu wasiochukua wakae hapo. Kwa macho yako utajionea. Ni bora msitishe hiyo TASAF kama inakuja kwa ajili ya sisi yatima wenye vilio, hatuna wazazi, hatuna ndugu, tunaishi kinamna. Afu TASAF yenyewe inakuja ili niokoe, inadakwa juu kwa juu, anachukua mtu anayejiweza. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, anayechukua TASAF ambaye yeye anajiweza apofuke macho.
Ile barabara kuu Mneki ina changamoto kubwa, kwa sababu kipande cha kutoka Uyole mpaka hapo chini kama gari zimeharibika hakuna njia. Kwa hiyo zinasababisha zile gari zipite majumbani kwetu, ziharibu mazingira, miundombinu, mipira ya maji inapasuka hovyo hovyo, njia hakuna ya mbadala. Tunaomba njia.
Haya, tumsikie TANROADS. Habari ya saizi mzee wangu tena.
Oh.
Habari ya saizi?
Nzuri.
Mniwie lazi manake mimi sasa niko kazini nafanya kazi ya kutatua kero. Dr. Samia alituagiza tuje. Kuna swala la TANROADS la stendi, wanaomba stendi pale Itewe itanuliwe kidogo kwa sababu magari yanapotea njia.
Itewe.
Itewe.
Waambie tuandikie barua, vipo na reference.
Haya, kwa hiyo waandike barua, si ndivyo?
Waandike barua, waweke na simu namba kusudi siku ya kuja tupate, kama ni diwani, kama ni mtendaji, atuonyeshe ni wapi anaona tutafaa.
Jamani, wamekubali TANROADS. Makofi mengi TANROADS. Hamkumzoea mneki wa namna hii eti? Maisha marefu kwangu. Wangapi wanasema maisha marefu kwa Mwaselela? Hapo safi eti? Huyo ndio mneki wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Alikosea, alipatia. Kwa hiyo nimekuja kwa niaba ya Dr. Samia. Pongezi nyingi zimwendee Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea mtoto wenu, na aliniagiza niwatii, niwaheshimu na niwatumikie.
Swala la maji imekuwa ni changamoto katika kata yetu. Mradi wetu wa Itembela Iyawaya tulishaletewa toka 2018 lakini mpaka leo haujakamilika. Tumehudhuria halmashauri kuu iliyopita, wataalamu wametuambia ni 50% umetekelezwa, bado 50%. Mpaka leo hiyo 50% haijakamilika. Tunaomba utufikishie kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba fedha ulizotoa bado hazijafanyiwa kazi.
Huo mradi sasa hivi wapo kwenye kujenga matenki, wakimaliza ni mradi wa zaidi ya milioni 119 ambao unatekeleza chanzo cha mto Kiwira. Kwa hiyo tukishapata huo mradi unafika mpaka Itewe, lakini pia kwa hatua za sasa maanake ni kwamba nitamuunga mtu wa RUWASA hapa kama kuna mradi wowote ule ambao uko pale maeneo Itewe aweze kutueleza. Naomba nimuunganishe hapa.
Haya, muunge. Meneja, wananchi wanakusikiliza.
Na niko Itewe, wamesema tatizo ni kubwa sana, na mimi nimeenda zahanati hazina maji. Sasa nataka utuambie mpango wa muda mfupi na wa muda mrefu, wa sasa wa muda mfupi, waambie wanafanyeje kwa sasa kama nyie nani watu wa RUWASA.
Ndio ni kweli. Wa muda mfupi ni tunategemea kukarabati maeneo ambayo maana mivujo ni mingi sana na kukarabati chanzo, kuboresha chanzo kwa muda mfupi.
Lini mnakamilisha? Tunaomba time frame.
Ndio mpango wetu uliopo. Mpango wetu kwa sasa kwa muda mfupi ni kukarabati chanzo pamoja na kupunguza mivujo katika miundombinu ya maji ili maji
Ni lini mtakuwa mmeshamaliza kukarabati?
naam.
Lini mmeshaweka mpango kazi lini?
Mwezi wa 7 mwishoni tutakuwa tumeshalifanyia kazi.
Kwa hiyo mwezi wa 7, mwezi wa 8 na wa 9 watapata maji, si ndivyo?
Ya, ndio.
Unajikomiti mbele ya mkuu wa mkoa, mbele ya wananchi wa Itewe, na mimi niko live hapa.
Sawa.
Jamani, mwezi wa 8 na wa 9 mpango wa muda mfupi maji tutaanza kuyapata. Makofi kwa RUWASA. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakushukuru kwa ushirikiano. Kama una neno kwa wanaitewe, tamka hadharani.
Mimi nawapenda sana Wanaitewe kwa sababu wana hamasa kubwa, waendelee kutunza mazingira na msitu wao waendelee kuutunza vizuri, walinde vizuri asali, na mimi niko tayari, niko pamoja na wao wakati wote.
Haya, Homera oye! Tulipata mkuu wa mkoa mzuri, si ndivyo? Haya, tuendelee kumwombea. Basi asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, uwe online kama kuna lolote nitakurudia tena.
Haya, asante sana, shukrani. Hongera sana pia MNEC kwa kufanya kazi kwa wananchi, yaani unashuka moja kwa moja chini, kwa kweli ni mfano wa kuiga.
Haya, asante.
Hongera sana kaka.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tuko pamoja. Nataka niwahakikishie Dr. Samia anaipenda sana Mbeya vijijini, na ndio maana alisema, mwanangu, nenda kawasikilize wale ndugu zako, yanayokushinda niletee. Sawa? Hii ziara ni maagizo ya kikao cha halmashauri kuu cha mwisho kutuagiza wajumbe wa NEC wote kushuka chini na kusikiliza kero za wananchi. Kwa tupo katika majukumu yetu ambayo ni maagizo ya mwenyekiti wetu wa taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa? Na mkuu wa mkoa anajua, ndio maana ametuletea wataalamu wako hapo. Serikali inajua kuanzia kitaifa, ndio maana tukipiga simu wanapokea. Sawa? Kwa ni ziara kweli kweli. Ndio maana nasema TANROADS awe hewani, fulani awe hewani. Maana ziara hii inafuatiliwa na vyombo vyote vya serikali kwamba ina tija au haina tija. Na mimi baada ya ziara hii ninaandika taarifa maalum kumpelekea Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kupitia kikao chetu cha kamati ya siasa.
Hii ni K News habari.